Wasanii hawafanyi sijui makolabo wakaa nao pamoja kwenye show nini.
Yeah.
Dayna, ushachapaga ngoma ile video. Labda kwenye show sije kuona siku moja mkai perform kwa pamoja labda.
Kila kitu ni mipango na Davido ni yani ukitaka kufanya kitu chochote na Davido lazima kuwe na mipango mikubwa. Kwa hiyo lazima mipango mikubwa, bajeti kubwa na maandalizi makubwa, na ni vitu ambavyo nafikiri haukufikia tu wakati wake wa kuvifanya. Lakini wakati tukifikia bado tunafanya, kwa sababu bado tunaishi, bado tunafanya kazi na kolabo nyingi zitaendelea kuja.
Moja kati ya watu ambao walizungumza swala la Rayvanny kufanya remix, niliona comment yako kwa Ray, ukasema achana na maneno ya watu, uendelea kupiga kazi. Nataka kufahamu kwa upande wako wewe, Tachi ni nini tena? Kwa upande wako wewe Dayna, iko sawa kwa mashabiki
Ina impact kwake. So it's good.
Dayna Nyange? Wakati Diamond anasema kwamba yeye baba yake ni Nyange na yeye ni Nasib Nyange, niliona unafurahia sana na ukasema my brother na nini na vitu kama hivyo. Nikataka kufahamu hakuna mazungumzo yoyote ya ndugu kati ya Diamond na Dayna since wote ni Nyange?
Mimi naweza kusema Diamond, unajua ni mtu ambaye tumewekwa pamoja kwenye lebo moja kipindi naanza, yani kipindi natoa mafungu ya nyanya tumekuwa kwenye lebo moja, kwa hiyo kuna namna fulani tulikuwa na ukaribu sana. Lakini kwenye mambo ya familia kusema kwamba Diamond tukae tuongee, sidhani kama kuna cha kuongea. Yaani kilichoongeleka kimeongeleka. Sidhani kama kuna kitu special cha kuitana eti tukae kuongea, hakuna kuongea chochote. Na sidhani kama na cha kuongelea zaidi.
Kwenye upande wa muziki unaonekana kama upo kimya, lakini kwenye event tunakutana, kwenye Instagram na huko kwenye mitandao kwa ujumla tunakutana. Una hofu na vijana waliopo kwenye game sasa hivi ndio maana umewachia upepo, au ni nini ambacho kinamfanya Dayna akae kimya kidogo?
Najiamini, yani najua muda wote nikitoka narudi. Na siwezi kuwa na hofu na mtu mwingine yoyote, kwa sababu naweza kusema mimi ni moja kati ya wasanii wachache sana ambao nimebarikiwa. Nimekuwa kwenye game muda mrefu sana na still bado nipo. Nimeachia nyimbo yangu ya Naye na ni nyimbo ambayo ilitakiwa iwe na vitu vingi endelevu, lakini nikajikuta na safari za nje nyingi nyingi. Kwa hiyo ikajikuta zimebezi sana kule. Unajua tunafanya kazi za kama mziki ni sehemu kubwa kama sehemu ya kazi yangu, lakini kuna vitu vingine vinakuwa tofauti. So ukiangalia ni nyimbo ambayo sikuitumia nguvu kubwa, lakini ilienda, na nilikuwa niko kimya muda mrefu. Yani baada ya kutoa nyimbo ya Davido, naye ndio ilikuwa nyimbo iliyofuata. So naweza kusema nashukuru Mungu, uwezo wangu uko vizuri, ni wakati tu haujakaa sawa, but soon inshallah kila kitu kitakuwa sawa na kila kitu kitakuwa kwenye mpangilio mzuri.
Nikikupa nafasi ya kumtaja msanii wa kike ambaye anakuvutia zaidi miondoko yake kwenye game sasa hivi, utanitajia nani Dayna?
Sina msanii mmoja, kwa nje kwa ndani nawapenda wengi, na napenda Maua Sama, napenda Nandy anafanya vizuri, Zuchu anafanya vizuri, kwa sababu kila msanii yani wa kike, amini nakwambia, msanii yeyote wa kike ambaye ameweza kutoa nyimbo tatu zikahiti, ukweli kabisa lazima unaweza kujikuta una nyimbo hata moja unaipenda.
Kwa ndani?
Kwa hiyo nafikiri haina haja ya kuchagua huyu huyu, yani yeyote mimi atakayetoa nyimbo nzuri akahiti ni moja wapo. Ukimwangalia Sarafina pia ni binti ambaye anafanya vizuri, so nafikiri industry yetu ina watu ambao wanafanya vizuri wa kike pamoja na wa kiume kwa ujumla.
Hivi tutarajie siku moja collaboration kati ya Dayna Nyange na Harmonize?
Inshallah. Yeah, inshallah.
Na ukaribu wowote?
Friends, we are just a friend kama kaka zangu wengine ambao nimezoea kuwa nao karibu. Kama kuna jambo la kushiriki tutashiriki. Yeah.
Dayna, unasema safari za nje, mambo mengine uko bize. Tukutarajie lini kurudi kwenye muziki?
Mwaka huu siwezi kusema ni mwezi gani, lakini sio mbali, very soon. Yani very very soon, kwa sababu hapa katikati tu nilikuwa nje, nilikuwa Nigeria na nimeshafanya kolabo kadhaa. Kama uli notice juzi kati nilikuwa Nigeria, kuna kazi nimefanya, kuna vitu vingine ambavyo nasubiri vimalizike. Naamini kuna vitu tu vidogo tu vikikaa sawa, nitarudi vizuri kabisa kwenye userious ambao naamini mashabiki wangu na watu wangu ambao wanapenda kuniona kwenye sanaa kwa userious wote watafurahia.
Furahi kusikia kwenye list ya wasanii watatu au hakika unaokubali hata wifi yako Zuchu umemtaja. Kupitia sasa tukategemea jambo kati yako na wifi yako Zuchu, kwa sababu sasa hivi kuna kaka yako penzi nini kiwifi wifi hapo.
Kusema ukweli mimi sijawahi kuwa close sana na Zuchu na nimewahi kuonana naye mara moja tu, na hatuna hata yale mawasiliano sana ya kuongea kama baadhi ya watu wengine, ila nimetaja kwa sababu ni binti ambaye ana kazi nyingi nzuri, na kwa sababu umeniambia nitaje watu wa Tanzania, usipomtaja Zuchu Yani she tried, yani anafanya vitu vinaonekana. So lakini kumuongelea Zuchu na relationship yake nitakuwa nakosea sana.
Sasa tumalize na hii, nje unaendaga kibiashara au kuna namna gani Dayana Nyange?
Yeah. Vyote naenda kibiashara na kwa namna gani?
Biashara zipi? Biashara zipi?
Mimi ni mwanamuziki, nategemea naenda wapi. Nikienda Nigeria mara nyingi unaweza kukuta, yani nategemea kokote ninakoenda mimi najipresent kama na kazi yangu. Unaweza nikaa US lakini nikapata nafasi ya kufanya kazi kule. Sema ni kwa sababu tu mimi sio mtu wa kuposti kila kitu kinachotokea kwa wakati huo. Kwa mfano kama nimekuambia nilikuwa Nigeria nimefanya kazi, lakini sijaposti sehemu yoyote kama nafanya kazi. Naweza nikaposti niko nakula, niko nafanya vitu fulani tofauti. Na hiyo ni kwa sababu nataka kuja kuachia kazi kwa wakati sahihi. Ya, kama Davido tu naipiga kimya alafu pap.
Asili na sisi tukatoka enjoy.
Aya, asante, nashukuru.
Ila umependeza na red nini?
Asante.
Tayari.
Yeah.
Unawazidia wapi haswa ambapo siri hiyo hutaki kuitoa?
Huwezi kutoa siri, yaani ukitoa siri maana yake da binadamu si unajua dakika tu wanageuka.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwenye hii ku maintain hili swala imekuwa ni miaka mingi, sio mara ya kwanza kuzungumza kwa wasanii wa Singeli, mimi naongoza, wasanii wa Singeli naongoza. Stories zina faida gani kwenye kuboost muziki wako Dulla?
Amna, mimi naongea kitu ambacho kinatokea. Bro, mimi nikisema kesho naachia wimbo mkubwa, ni kweli mkubwa. Yaani kesho wimbo unatoka unakaa namba moja trending, wimbo unachukua tuzo. Hasa hapo mimi maneno yangu yanaleta, yani kwa mfano wasanii Mwakinyo. Mwakinyo akisema kesho na mkanda mtu, na ukiangalia pambano lake kweli kapigwa mtu. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho nakuja kukifanya, pengine vitendo vinakuwa ni mara mbili yale maneno. Kwa hiyo sidhani kama ni mbaya. Mbaya ni ndio kama vile Mandonga. Naongea wewe afu baadaye nakuja hapa kuzingua. Mimi ninachokiongea ndicho kinachotokea.
Sawa sawa.
Nikisema mimi noma ni unoma wangu unadhihirika kama hivyo. Mangoma nakaa trending, nafanya mashow, show zenye hadhi kabisa, sio naelewa vizuri. Viewers, kipato changu sifanani na mpumbavu yoyote kwenye singeli. Kwa hiyo ninachokiongea ni cha ukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwezi wa pili Dulla Makabila, mwezi wa penda nao. Dada yetu amesafiri au bado yupo nchini? Dadako Rushaina.
Dadangu bado yupo nchini, nilikuwa naongea naye leo. Yupo nyumbani kwake tu ametulia. Yeah.
Na ile sababu ya kwamba we alihisi wangu Dulla amekamatwa mpaka sasa hivi na leo ana show, lazima nije kutoka Dubai. Unajisikiaje hilo swala?
Nilifurahi, familia lazima mpendane. Nilikuwa na madada wengi lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale, dada yangu wa faida kabisa.
Sasa
Na dada yangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu kabisa. Sawa, na dada yangu Amina si wa Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushaina akiwepo.
lini unabadilisha jina la udada?
Kwa nini?